Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bado sijawasikia. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana. Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, karibu sana Dar es Salaam. Sisi wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tuko salama na tumejisikia faraja na fahari kubwa sana kuwa na wewe katika shughuli kubwa sana ya kupokea ndege hii hapa kwetu Dar es Salaam. Nimesindikizwa na wazee wangu wa Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti wangu ndugu yangu Mtemvu ambaye yuko hapa. Naomba tumpigie makofi sana mzee Mtemvu kwa kazi kubwa aliyoifanya yeye pamoja na CCM wengine. Lakini pia nimesindikizwa na wazee wangu wa Dar es Salaam, nimeona mmesimama pale, naomba msimame tena wazee. Lakini zaidi pia tumekuja na wananchi kwa ujumla. Naomba wananchi kwa ujumla pungeni bendera kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais namna hii. Makofi na vigelegele kwa kazi kubwa ambayo pia mmeweza kuifanya hapa kwetu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nishukuru pia wizara. Mheshimiwa Profesa Mbarawa amekuwa ni miongoni mwa mawaziri wa mfano wanaotushirikisha katika kila hatua ya kazi hii kubwa sana. Kwa hiyo naomba pia tumpigie makofi sana Profesa Mbarawa kwa sababu bila coordination watu hawa hawawezi kutokea hapa. Nakushukuru sana Profesa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mkutano huu sio wa kwangu, lakini nitakuwa ni mtovu wa nidhamu nisiposema maneno machache sana kwa haraka. Waswahili wanasema kuvaa dela sio kazi, kazi kulishikilia. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hapa kwetu Dar es Salaam mtu asiye na uelewa anaweza akasema kwa nini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ananunua ndege? Haya atakuja kuyasema kwa dhati Mheshimiwa Mbarawa pamoja na mzee wangu kaka yangu Matindi ambao ndio wanahusika na sekta hiyo. Lakini mimi nikimkuta mwananchi wa kawaida analalamika, nachoweza kumsaidia ni kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hanunui ndege tu, bali ananunua hata mabasi ambayo pia mtu wa kawaida anaweza kuyatumia kupanda. Mheshimiwa Makamu wa Rais, naomba kwa dhati kabisa nikushukuru wewe na utupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakati unakuja na hii barabara kuelekea mpaka Gongo la Mboto, umeona kuna kazi inafanyika. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hizi ni kilomita 23.3 ambazo zinajengwa kwa ajili ya mabasi yaendayo kwa kasi. Barabara hii inatumia shilingi bilioni 231.5, pesa ambazo Mheshimiwa Rais wetu chini ya usimamizi wako Mheshimiwa Makamu wa Rais zinatolewa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam ili anayepanda ndege apande na anayepanda mabasi yaendayo kwa kasi apande. Naomba makofi mengi sana kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa. Lakini pia katika kuconnect barabara hizi, Mheshimiwa Makamu wa Rais, wiki mbili zilizopita tumesaini mkataba wa barabara pia mabasi haya kutoka pale maktaba kuja njia panda Oio kilomita 0.2, kutoka pale njia panda Oio kwenda mpaka Moroko kilomita 5.9, na kutoka pale Moroko Mheshimiwa Makamu wa Rais mpaka Tegeta basi haya kilomita 20, kutoka pale Mwenge barabara Samuel Juma Road mpaka Ubungo kilomita 4, jumla kilomita 30.1. Barabara hizi Mheshimiwa Rais zinatengenezwa, Mheshimiwa Makamu wa Rais, zinatengenezwa ili pia kusaidia Watanzania hawa waweze kufika vizuri airport na kufanya shughuli zao kwa dhati. Naomba nipelekee salamu hizi za asante kwa Rais kwa namna anavyoendelea pia kuboresha mkoa wetu wa Dar es Salaam. Lakini kushoto hapa, kulia, mimi naandikia mkono kushoto, kulia hapa kuna ndege hizi unaziona hapa. Naomba kwa dhati kabisa tulimsimamishe profesa wa chuo cha NIT, yuko hapa. Profesa huyu anafanya kazi kubwa na naombeni tumpigie makofi sana profesa kwa kazi nzuri ambayo anaifanya. Yeye pamoja na wizara wataeleza vizuri. Lakini zamani taaluma ya urubani ilikuwa inapatikana kwa mamilioni ya pesa nje ya nchi yetu, lakini leo taaluma hiyo inapatikana chuo cha NIT ambacho kipo katika mkoa wa Dar es Salaam, ambacho Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amewekeza mabilioni ya pesa ili wanafunzi waweze kupata taaluma hizo.
Ndege hizi si chini ya bilioni 2. Profesa atakuja kueleza pesa ambazo tunasema asante kwa Mheshimiwa Rais wetu kwa kazi kubwa ambayo ameendelea kuifanya. Mheshimiwa Makamu wa Rais, baada ya kusema haya, nawashukuru sana na nakushukuru wewe, na kwa kweli tupo tayari kusikiliza maelekezo yako na ambayo tutaendelea kuyatekeleza mimi pamoja na wananchi hawa mkoa wa Dar es Salaam ambao wamejitokeza kwa bashasha na mioyo ya shangwe kwa kazi kubwa ambayo unaifanya. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mtazamaji wa NYTV, naamini utakuwa ulikuwa na shauku kubwa kusubiri kuweza kushuhudia ndege yetu ya 13. Hii ni ndege ya abiria B.737 na tuko hapa katika uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa ajili ya kuipokea ndege hii ya abiria. Endelea tu kufuatilia yote yanayoendelea hapa NYTV, na hiki ni kipindi maalum tukiripoti ni kutoka katika uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. B.737 ndege ya abiria hii ni ya 13 kuwasili nchini Tanzania. Watu wako wengi kweli kweli, na kama ambavyo nilikwambia yuko makamu wa rais Dr. Philip Mpango, lakini pia yuko mkuu wa mkoa Mheshimiwa Chalamila yuko hapa, mawaziri, manaibu, naibu spika wa bunge wako hapa. Wote hawa kwa pamoja wamekuja kwa ajili ya kuipokea ndege yetu nzuri B.737 ikiwa ni ndege ya 13, ni ndege ya abiria hii. NYTV, kituo bora cha matangazo, tuko hapa. Unaweza ukajionea mwenyewe shamla shamla, mambo ni mazuri kweli kweli, ni ndege kubwa kweli kweli hii. Unaweza ukaiona na wewe mwenyewe mtazamaji, na ni fursa kwa wale ambao wasafiri wanaosafiri kwa njia ya anga, usafiri umeongezeka. Hii ni ndege ya abiria, ni kubwa na inavutia kama unavyoiona, inaingia kwa mbwembwe nyingi kweli kweli. B.737 ni ndege ya abiria ya 13. NYTV, kituo bora cha matangazo, tumehakikisha tunakuletea ndege yetu nzuri. Hata kama hujaweza kufika uwanjani, lakini umeweza kujionea kwa ukaribu kabisa. Ndio imewasili sasa hivi. Sasa hivi ndio imefika nchini Tanzania. Yes. Wow. Naamini unaiona vizuri kabisa. Hii ni ndege ya 13. Kisoma pale imeandikwa Olduvai George, kazi iendelee, na hakika kazi inaendelea. Hongera sana Mama Samia, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuhakikisha kwamba tukitaka kusafiri kwa njia ya anga basi tunasafiri salama kabisa kwa ndege yetu wenyewe nzuri. Lakini pia umehakikisha hata usalama wa nchi kavu napo tunasafiri kwa mabasi mazuri. Hali kadhalika hali za barabara ziko salama. Unaupiga mwingi mama, tunakupongeza sana. Waona hapa wamekuja kwa lengo moja tu, kuhakikisha kwamba wanaishuhudia hii ndege B.737, ndege ya abiria, ni ndege ya 13. Watanzania wana upendo sana, wanapenda vitu vya kwao. Wameona wasikae nyumbani tu waje kusimuliwa, wamejionea na wao waweze kufika hapa uwanjani ili waweze kujionea kwa macho yao. Wako wengi kweli kweli kama ambavyo nawaona. Na sisi NYTV tumekuhakikishia kwamba unapata yote ambayo unatakiwa kuyapata. Tuna ripoti kutoka katika uwanja Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, uwanja wa kimataifa. Asante sana, endelea kufuatilia mpaka nitakapokuaga.
Tupinga masimango, sisi tunajivunia vyetu ya watu vina masimango. Asante Rais Samia kwa kutuheshimisha, asante Nino Tanzania.
Wazungu wanasema count not the value of life in number of years, but in seconds and minutes of needs which result in people's hearts and a prestige. Mheshimiwa Makamu wa Rais, naomba utufikishie salamu zetu za dhati, salamu za upendo zinazotoka katika vungu za mioyo ya Watanzania. Mwambie Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan tunampenda, tunamjali na anafanya kazi nzuri sana. Naomba haya tupige makofi mengi sana kwake tafadhali. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nataka Watanzania wajue kwamba hiki kinachofanyika leo ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lazima ili watu wajue. Lakini mimi ni nani nisiposema asante na kutambua kazi kubwa iliyofanywa na inayofanywa na ATCL kupitia mkurugenzi wake Bwana Mitingi Esdaus Matingi pamoja na wafanyakazi wake. Wameweza kutafsiri na kuelewa ndoto, dhamira, kiapo cha Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa, hii unayoiona hapa kwa lugha ya kitaalamu tunaita Boeing 737- Max 9. Hii ni ndege ya 13 katika ndege tunazomiliki Tanzania. Piga makofi mengi sana. Mheshimiwa Makamu wa Rais, juzi tulipokea ile Boeing 767-300 yenye uwezo wa kubeba mizigo tani 53. Hii unayoiona inaweza kubeba abiria 181, 165 daraja la kawaida na abiria 16 wanakaa pale mbele VIP. Piga makofi mengi sana kwao tafadhali. Mheshimiwa Makamu wa Rais, lazima Watanzania wajue kwamba ATCL imetutoa kimasomaso, imeandaa marubani ambao professional wanaweza kusukuma hii ngoma 9 wako tayari, na marubani 11 wanamalizia mafunzo yao. Hawa ndio ATCL. Mheshimiwa, kama haitoshi, ndege hizi wakati wa ukarabati, wakati wa matengenezo, ndege hizi zilikuwa zinakwenda nje, lakini ATCL imeandaa wataalamu wenye uwezo wa kufanya maintenance, kutengeneza ndege zetu hapa hapa nyumbani. Wataalamu wahandisi 16, wataalamu 16. Piga makofi mengi sana VIP pale. Wanasema rasilimali watu, ATCL imewajengea uwezo wataalamu wake wa ndani, wataalamu wa ndani, wataalamu 25, haijapata kutokea. Tunaposema tunakuwa kiuchumi, sio bla bla, sio maneno maneno kwenye mitandao, unaleta vitu kama hivi. Mheshimiwa, hizi ndege mbili zinaitwa Cessna. Hizi ndege ni kwa ajili ya mafunzo na watu kujifunzia hapa hapa nchini. Hatuwezi kupeleka wataalamu wa kujifunza uendeshaji wa ndege nje ya nchi. Tunazo ndege zetu mbili, nyingine tumeshaingia mkataba, tutakuwa nazo 3. Profesa ametuombea 2, tutakuwa nazo 5. Hii ndiyo Tanzania ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunajivunia chetu, hatutaki vya kuwazima vya watu vina masimango. Hii vigeregere, ndugu zangu wa Tanzania,
Wanajivunia chake
makofi kidogo.
cha watu vina masimango. Sisi Tunajivunia vyetu ya watu vina
Huyo ndio mhandisi Matindi, Ladislaus Matindi. Tumpe vigeregere na shangwe zake.
Samia.
Hamasa, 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 hamasa. Tumpokee Ladislaus Matindi huyo. Asante bwana Matindi.
Ndo Tanzania tuliyoitamani, asante.
Matindi, pita kwenye kapeti.
Asante.
Hey, asante.
Mtu anajivunia chake,
Asante engineer.
ya watu vina masimango, sisi tunajivunia
Ndio makapteni wetu, wataalamu wetu.
masimango.
Hey. Asante ATCL.
Rais Samia kwa kutuheshimisha, asante.
Asante.
Ndo Tanzania tuliyoitamani, asante. Asante. Asante.
Asante Tanzania.
Asante.
Asante Dr. Philip Isdor Mpango.
Asante.
Asante Mheshimiwa Rais. Asante Air Tanzania. Asante Tanzania.
Asante. Asante.